Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man ittaba sunnatahu wa hada. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, chochote nilichopanga kukisema, ndugu zangu, umma wetu una maradhi mengi sana unaugua, na huu umma ambao sisi tumo ndani yake, jamii yetu, kwa maradhi ambayo unaugua umma huu, ingelikuwa ni mtu basi yuko kwenye sakaratil maut, wazungu sema yuko kwenye critical condition, anaumwa sana, kila aina ya maradhi unayoyajua wewe, umma huu unaugua, unaugua maradhi hayo, na duatu ni wengi, na sisi tukijaribu kuwa miongoni mwao, wakizungumza kila pande ya dunia kutibu baadhi ya maradhi ambayo yanaonekana kuenea sana. Pamoja na tiba unayopewa umma, bado unaugua. Sasa madaktari wanatibu na huyu mtu anaugua, anaumwa. Ingelikuwa hawatibu ingekuwaje? Nimeona leo katika siku adhimu niseme neno moja katika mambo ambayo tunaumwa sana na kuugua, sifa ya kusema ukweli imekosekana katika umma wetu. Kwa hiyo ikiwa sifa ya kusema ukweli imekosekana, kumekuwa na sifa mbadala, sifa ya kusema uongo. Ukimuuliza mtu yoyote katika Waislamu, sifa ya kwanza iliyodhihirika watu wakaijua kwa Bwana Mtume ni sifa gani? Watakwambia as-sadiqu al-amin. Watu wa Maka wote walimjua Mtume kwa sifa mbili hizi, mkweli, mwaminifu. Sasa ni aibu kubwa kwa jamii ya Kiislamu ambayo inachukua mafunzo kutoka kwa Sadiqul Amin, hiyo jamii ikawa al-kadhibul khain, mtu ambaye ni muongo tena mwenye kufanya khiana. Uongo ni gonjwa sugu tunalougua ndugu zangu katika jamii yetu ya Kiislamu, na sio jamii hii tu, ulimwengu mzima leo uongo umechukua nambari moja. Ubaya wa uongo ni mkubwa sana. Alkadhib min shanihi taqlibu alhaqaiq, uongo unabadilisha mambo, uongo unaeka mambo, taqlibu almawazin, unabadilisha mizani za ukweli zilivyo, viwango vya haki vinabadilika kwa kutumia uongo. Maskhul haqaiq, ukweli unafuta ukweli, uongo unafuta ukweli. Tashwihul jamal, uongo unaichafua picha iliyokuwa nzuri, unaharibu kitu kizuri. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusomea aya nyingi sana alizoteremshiwa na Mwenyezi Mungu zikisisitiza Waislamu wawe na tabia ya kusema ukweli, sio Ramadhani tu. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Enyi mlioamini. Walioamini ni akina nani ndugu zangu? Ni sisi.
Khitab hii ni muwajjahun ilaina mubasharatan, tunaletewa sisi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ittaqullah, mcheni, muogopeni Mwenyezi Mungu. Ana adhabu zake, ana iqabu ameweka, kuna malipo magumu makubwa sana mabaya sana kwa wenye kufuata njia ya uongo. Sasa ittaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, wakunu ma'as sadiqin, kuweni pamoja na wale wa kweli, wanaokuwa na tabia ya kusema ukweli, waliokuwa na tabia ya kuwa wa kweli ndio waliofaulu, kwa sababu hadithi ya Mtume inasema, anaisimulia Abdullah ibn Mas'ud, anasema jilazimisheni kufanya tabia ya kusema ukweli, alaikum bisidq fa inna as-sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna wama yazalu ar-rajulu yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Mtu hatoacha kuwa ni mkweli katika tabia zake, wayataharra sidq, na kila anapopata nafasi ya kuutumia anachagua ukweli uwe ndio tabia yake, mpaka anaandikwa katika daftari maalum kwamba huyu ni mkweli katika wale wa kweli. Unapata sifa ya kuwa mkweli kama ilivyotambulikana nani? Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Anasema wa iyyakum walkadhib, jiekeni mbali sana na uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, uongo umpeleka mtu katika uovu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na uovu humpeleka mtu katika moto. Wa ma yazalu ar-rajulu yakdhib wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, na mtu haachi tabia ya kusema uongo na kuendeleza uongo wake, ila huandikwa mwisho wake katika daftari maalum kwamba huyu miongoni mwa mabingwa wa kusema uongo. Watukufu, uongo ni afa na maradhi makubwa sana leo tunaugua. Ni juu ya Waislamu kuwafundisha watoto wangali wadogo sifa ya Mtume Muhammad kwamba alikuwa nani, kwa sababu Mtume, ulama usira wanasema in kunta shaban qudwatuka Muhammad, in kunta shaykhan qudwatuka Muhammad, in kunta ghaniyan qudwatuka Muhammad, au faqiran qudwatuka Muhammad, in kunta muhariban qudwatuka Muhammad, au musaliman qudwatuka Muhammad, in kunta mutazawijan biwahidatin qudwatuka Muhammad, au mutazawija biakthara min wahida qudwatuka Muhammad, in kunta jaddan qudwatuka Muhammad. Huna mahala pa kupenya wewe, Mtume utaipata image yake iko mbele yako. Ukiwa kijana, vijana wengi wapo. Mtume si alikuwa kijana pia au alizaliwa mtu mzima tu? Sasa mtafute Mtume umtizame alivyokuwa kijana. Alikuwa muongo muongo kama wewe? Alikuwa akidanganya vijana wenzake? Mtume aliishi vipi na ujana wake? Hafifan tahiran, akijizuia na machafu, na alikuwa tahir katika tabia zake, mpaka Allah akamsifu wa innaka la ala khuluqin adhim. Ni tabia. Ukiwa wewe ni mtu mzima, Mtume pia alikuwa mtu mzima, amekufa na miaka 63. Sasa alipokuwa mtu mzima aliishi vipi? Ikiwa wewe ni kiongozi, Mtume pia alikuwa kiongozi. Mtizame alitaamal vipi na watu wake. Ikiwa unaongozwa, ikiwa wewe ni mtu ambaye ni wa kuandikiana mikataba, Mtume aliandika mikataba. Kumbuka alivyokuwa na Suhaib, mikataba ya Hudaibia ya kidhulma, Mtume alidili nayo vipi? Wanakuja wanamwambia Bwana Muhammad, andika sulhi kati yetu na bunudi ziwekwe wazi. Bismillahir Rahmanir Rahim, hadha ma aqada alayhi Muhammadur Rasulullah. Sawa? Makureshi anambia usiandike Muhammadur Rasulullah, si hatukutambui kama wewe ni Rasulullah, andika Muhammad ibn Abdullah, sisi tunakujua hivyo.
Law alimna annaka rasulallahi ma qatalnak, kama tungejua wewe ni mtume tusingekuzuia hapa, tungekuacha ukaingia Maka, lakini kwa sababu hatukutambui ndio maana tunakuzuia. Kwa hiyo mikataba yetu andika Muhammad ibn Abdullah. Mtume akamwambia futeni kilima cha Rasulullah, andikeni Muhammad ibn Abdullah. Jazba ikapanda, itakuwaje ya Rasulullah tuandike Muhammad Rasul ibn Abdullah? Sema acheni, andikeni mikataba hiyo ya Mtume. Ali ibn Abi Talib sema, ya Rasulullah, mimi sikifuti wanatufanyia hivi, nu'tu daniyata ala din, sisi ni watu wa haki kila wakati. Tumesema nionyesheni kiko wapi kilima cha Rasulullah. Fashatabaha, ulama usira wanasema kakipiga mstari kakifuta, kaandika Muhammad ibn Abdullah. Aya hilo hailitoshi, nyinyi mnawasilimisha watu wetu. Makuraishi wanatoka Maka wanakuja kusilimu. Kuanzia leo hapa andika mkataba kwamba msimpokee yoyote akitoka huku kwetu katika hii mila zetu, akija kwenu katika Uislamu mfukuzeni. Mkataba useme hivyo. Lakini mtu akiritaji huko akiacha Uislamu akaja huku, sisi tunampokea. Andika. Angalia mikataba ya kidhulma kwamba wetu msimpokee, wenu tunampokea. Ahlan wa sahlan. Akiacha dini akija huku sisi tumpokee. Mtume sema sawa, andikeni. Lakini mwisho ilikuwaje? Kilima walichokikataa cha Rasulullah, Mwenyezi Mungu akakirudisha akakiweka katika Suratul Fath, leo kinasoma mpaka siku ya Kiyama, Muhammadur Rasulullah. Kimefutwa katika mikataba ambayo sasa hivi haipatikani tena, ni sira tu, lakini mpaka leo katika Qur'ani kilima hichi kinasomwa na fathi ikapatikana. Ukiwa una mke mmoja tu nyumbani, Mtume pia alikuwa na mke mmoja kwa muda wa miaka 25, Bibi Khadija. Kwa hiyo ukiwa unaishi na mke mmoja, unajua Mtume aliishi vipi na mke mmoja. Kama una zaidi ya mmoja, pia Mtume alikuwa na zaidi ya mmoja. Soma kutoka kwake aliishi vipi. Kwa hiyo Mtume swalla sallam katika kila jambo, kama wewe huna kitu, pia katika nyumba ya Mtume ilikuwa inapita siku tatu. Bibi Aisha anasema wala tuqadu fi baiti nubuwati nar, hakuna moto unawashwa kwa kupika. Mpaka Urwa anauliza kaifa kuntum taishun, ukhti, mama yangu, mlikuwa mnaishi vipi na Mtume hampiki siku tatu? Sema bil aswadaini bitamri wal ma, tunaishi kwa tende na maji. Nani katika sisi Waislamu ameishi siku tatu anakula tende na maji? Mtume aliishi. Sasa wewe unalialia mimi fukara sina kitu. Mtume hili aliliishi nalo. Na ukiwa wewe ni tajiri, Mtume pia alikuwa tajiri. Imefika wakati anakuja bedui, anamwona Mtume amezungukwa na kundi la mbuzi na kondoo. Hadhihi kulluhu laka ya Rasulullah, zote za kwako hizi? Kaambia naam, hizi zangu. Vipi, zimekupendeza? Anambia ndio, zingekuwa zangu hizi. Kaambia ni zako. Mtume yupo hapo, anambia ni zako, chukua wewe. Ala, mimi nimetamani tu, chukua zote zote, za kwangu za kwako, chukua. Akachunga chunga mbuzi zake kondoo zake kwao, hakuacha hata moja. Akifika kwao anaambia jamaa, taala aslimu ila Muhammadin, njoni kwa Muhammad, inna Muhammadan yu'ti ataa man la yakhsha al-faqr. Muhammad anatoa, haogopi kufukarika. Tajiri wewe una mfano gani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kwa hiyo tunapoizungumzia sifa ya ukweli, ni ukweli bimaana alkalima, kama ukweli aliyozungumza hapa Abu Ibrahim alivyozungumza kwamba mimi na yeye sio kama mnavyofikiri baadhi ya wengi, kama ni Simba na Yanga. Ni ukweli usiofichika kwamba umma wa Kiislamu unatakiwa kuwa kitu kimoja katika hali zote. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alisisitiza zaidi ya mara moja watu kuacha tabia ya kusema sema uongo. Anasema katika aya nyingine, innama yaftari alkadhib alladhina la yu'minuna biayati llah, hakika uzua uongo wale watu ambao sio wenye tabia ya kuamini aya za Mwenyezi Mungu. Ukimwona mtu muongo muongo, haziamini aya za Mwenyezi Mungu, Yaftari alkadhib alladhina la yu'minuna biayati llah wa ulaika humul kadhibun, na hao ndio waongo wakubwa wenye sifa ya uongo, kwa sababu Mungu amekataza uongo aya nyingi na hadithi za Mtume. Vipi wewe uwe mukhtaliqun biakadhib fi kulli hayati? Na Qur'ani imekusisitiza. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla bado anasisitiza, anasema wa yawma alqiyama tara alladhina kadhabu ala Allah wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin. Sasa hapa ndo kuna uzito mkubwa. Sema huu uongo hauna mwisho mwema. Siku ya Kiyama utawaona wale waliokuwa na tabia ya kusema uongo mpaka wakamzulia Mwenyezi Mungu, wakasema uongo juu ya Mwenyezi Mungu, kadhabu ala Allah. Utawaonaje? Wujuhuhum muswadda, nyuso zao zimesawijika kwa hali watakao kwenda kukutana nayo kule. Kisha Mwenyezi Mungu anamalizia alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin. Je, haikuwa katika moto wa Jahannam ndo mashukio ya watu wenye kiburi? Ina maana umeunganishwa wewe msema uongo katika tabia zako na watu wenye kiburi, kwa sababu umekatazwa jambo lakini bado unafanya hivyo hivyo, utaingia katika moto wa Jahannam ambao ndo maandalizi ya mwisho wa uongo. Intabi, tabia ya uongo ni mbaya sana kiasi Mtume asema almuslim la yakdhib, almu'min la yakdhib, muumini hasemi uongo. Kwa sababu leo ukiisoma historia utakuta nchi nyingi zimedamirika kwa uongo. Viongozi wao walivyokaa wakawadanganya watu, nchi zikaporomoka. Kuna nchi mpaka leo kuna vita kwa sababu ya uongo. Kwa sababu ya uongo utaambiwa watu fulani wana silaha za kudamirisha, mass destruction ipo pale. Mambo leo ulimwengu umefanya tikisiko kubwa kwa sababu ya maneno ya uongo yanayotumiwa na watu bila kujali. Uongo ni mbaya ndugu zangu, athari yake ni kubwa. Leo utakuta watu wengine wameporomoshwa heshima zao kwa sababu ya uongo. Watu wameingizwa katika balaa kwa maneno ya uongo. Watu wameonekana hawana maana kwa maneno ya uongo. Uongo umewafanya watu wakakosa heshima mbele ya jamii kwa sababu ya kupakwa matope na kuchafuliwa kwa uongo. Uongo unakwenda mbali kiasi Mtume aseme Muislamu hasemi uongo, kwa sababu utabadilisha mizani zote, ukweli utakuwa haupo tena, uzuri utapotea kwa sababu ya uongo. Kwa hiyo ikaja wa'dun wa wa'idun shadid ala alkadhibin, ili watu wakome kuhusu suala zima la kunena uongo kila wakati. Hebu isikilize hii hadithi, utajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa serious sana anapozungumzia uongo. Mtume anasema katika hadithi anaisimulia Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema ayatul munafiqi thalatha, idha haddatha kadhab, wa idha wa'ada akhlaf, wa idha tumina khana, wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslim. Alama za mtu mnafiki ni tatu: akisema mazungumzo yake ni ya uongo, akiahidi hatekelezi ahadi yake, na vile vile mtu huyu akiaminiwa hufanya khiana katika muamana alioaminiwa na watu, hakiswali, akifunga, hata akidai kwamba yeye ni Muislamu, atakuwa na alama miongoni mwa alama za wanafiki. Je, unaridhika wewe uwe na alama hizo? Hayo mambo matatu yaliyotajwa, jipekue, jifanyie observation. Simo mimi katika hizi alama zilizotajwa? Mimi ni mkweli katika mazungumzo? Nazungumza na wenzangu maneno ya sawa? Maisha yangu ya kibiashara, je, nanena ukweli? Ninavyoamiliana na watu wa nyumbani, je, ni kweli? Unajua ndugu yangu, Uislamu ni muamala. Uislamu ni aina ya ile kuamiliana na majirani zako, na rafiki zako, na wenzako, na mke wako, na mume wako, na watoto wako, na wazazi wako. Muamala.
Sio tu kuja kusali ukaondoka ukasema Uislamu umekwisha. Vipi ukiamiliana na mtu? Ndio maana watu wakati wa kuozeshana wanaambiwa wachunguze baadhi ya mambo katika kuozesha watu. Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, akija mliye mridhia dini yake, utamjuaje mpaka umchunguze ujue dini yake ikoje? Sasa ole wako kuifahamu dini kwamba ni kuonana naye msikitini tu, kuifahamu dini kwamba anafunga Ramadhani. Dini ni mfumo wa maisha. Ndio maana Saidina Umar aliuliza, ataarifuhu? Mmoja, unamjua huyo? Unamjua? Anauza safarta maahu, ushasafiri naye? Hapana, sijasafiri naye. Umefanya biashara naye? Sijafanya biashara naye. Ni jirani yako? Si jirani yako. La'allaka ra'aitahu fil masjidi yusalli yahuzzu ra'sahu hakadha. Umemwona tu msikitini anasali, anatikisa tikisa kichwa chake hivi kwa khushui, unaonekana mtu mzuri, ndio mnamjua. Idhhab innaka la ta'rifu, wewe humjui huyu, humjui. Ndio maana kijana akitaka kuoa mara nyingi hujifanya msalina, tena huenda karibu na baba mkwe. Allahu Akbar, akionekana yeye yuko sawa. Maskini tunahadaika kwa ajili ya Allah, tutafanyaje na mtu katudanganya kwa ajili ya Allah? Abdullah ibn Mas'ud alikuwa na watumwa wake nyumbani. Sasa kana idha raa ahadan minhum yuhsinu salatahu i'taqa au a'taqa, alikuwa akimwona mtumwa mmoja anaswali vizuri sala, a'taqahu, anamwacha huru, anamwambia wewe si mtumwa tena, nenda. Kwa nini? Anaswali vizuri sana. Habari zikaenea kwa watumwa wake, kwa bwana yeye bosi akikuona unasali sali sana vizuri anakuacha huru. Sasa ilikuwa anakwenda hasa, unamuona yuko pale sasa, Allah, akifanya sala nzuri kabisa, akimwona sasa uko huru leo, sio mtumwa tena. Habari zikamfikia Abdullah ibn Umar, akamwambia bwana, hawa wamepata habari kwamba wewe umwacha huru kila mwenye kujisalisha salisha mbele yako ili umuone kwamba ni mfanya ibada bora, lakini hawasali kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, wanataka uhuru hawa. Sala zao za matatizo hawa. Wamesikia habari hizo. Abdullah bin Umar akamwambia, man khada'ana lillahi in khada'na lahu, anayetuhadaa kwa Mungu lazima tutahadaika tu, acheni. Sina mimi naingia katika moyo wake nikajua kweli anasali kwa ajili ya uhuru. Mungu mwenyewe ndo atakayewahesabu. Mimi ninachokiona na hukumu dhahir ninayoiona. Man khada'ana lillah in khada'na lah, atakayetuhadaa kwa ajili ya Allah tutahadaika. Ndio watu wanafanya hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake muamala wa umeusisitiza katika dini uwe mzuri. Ndio maana mtu anapoishi vizuri na Waislamu wenzake, majirani zake, ndugu zake, hii ndiyo picha hasa halisia ambayo Mtume sala sallam ameitangaza kwa yule bibi ambaye alitajwa. Kaambia Rasulullah, inna fulana tataqumu al-layl wa tasumu an-nahar walakinaha tudhi jarataha. Fulani anasimama usiku kiamu na asubuhi akiamka amefunga, lakini ana tatizo moja, anaudhi jirani yake. Mtume akisema la khaira fiha hiya fi nar, inatupwa motoni. Ziko wapi sala? Ziko wapi saumu? Kafeli katika jambo gani? Muamala. Tudhi jaraha, anawaudhi majirani zake. Lakini kaambia mtu mwingine wala hayupo katika kiasi kikubwa sana cha ibada hizo, lakini uzuri wake, namna anavyoishi na watu, huyu mtu ni mtu mzuri sana. Mtume akasema huyu atakwenda peponi. Ishi na watu vizuri, muamala wako uwe mzuri. Dini ni muamala, na miongoni mwa muamala ulimi huu ndio unafanya kazi. Mara ngapi wa kila ukiamka, mawasiliano makubwa jamani ni huu ulimi. Kinywa hiki ni kinyama kidogo sana, lakini hiki kinaweza Kikadamirisha ulimwengu mzima, ni zaidi ya atomic bomb, kinyama kidogo tu, lakini athari yake ni kubwa. Ndio Abdullah ibn Mas'ud akasema, la ma min shay'in ahwaju ila tuli sijni min al-lisan, hakuna kitu ambacho kina haki ya kufungwa milele jela kama ulimi. Unatakiwa uwekwe jela huu, ufungwe huu. Ihfadh lisanaka ayuha al-insanu la yaldaghannaka innahu thu'ban. Huyu ni nyoka huyu, mtumie vizuri, na hasa anapokuwa muongo. Muongo mtu mnakuwa muongo mpaka unajulikana. Ah, fulani ndo kasema. Jamani, huo uongo tu. Wengine wanapewa maneno majina ya ajabu ajabu kwa tabia zao za uongo uongo. Abdullah bin Mas'ud anasema kama kuna kitu kinahitaji kufungwa milele ni ulimi. Ndugu zangu, hii tabia ya uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuiweka katika tabia za waumini, ni katika tabia za wanafiki. Kile kisa kilichotokea cha Ka'b ibn Malik, na hata Mwenyezi Mungu mwisho wake ndo akamalizia kwa kutuhimiza, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni katika kundi la wenye kusema kweli. Ka'b ibn Malik alisema ukweli hata kama anahisi kuna madhara yanamkabili. Kwa nini? Mtume alitangaza kwamba tutokeni katika vita vya Usra, katika ghazwatu Tabuk mwaka wa 9 Hijria, mwana Mtume alitoka vita vya Tabuk. Hivi vita kulikuwa kuna hali ngumu sana ya kiuchumi na kulikuwa kuna ukame mkubwa, jua kali, kwa hiyo kulikuwa kuna ule uvivu uvivu wa kutoka. Watu wakawa wanakwenda kwa Mtume kutoa sababu za uongo uongo, baadhi ya wanafiki. Mimi mke wangu anaumwa, mimi nina uzito wa wageni nyumbani, mimi hivi, mimi hivi. Mpaka hata mmoja amesajiliwa katika Qur'ani maneno yake, sema Rasulullah, idhalli wala taftinni, mimi nipe idhni nikae nyumbani, usinifitinishe, unaniingiza katika fitna ya Rasulullah kunipeleka huko. Sasa fitna gani? Inna qaumi ya'lamuna annani min ashaddi nnasi ijaban bin nisa, watu wangu wanajua kwamba mimi napenda sana wanawake. Hawa watu wangu wanatambua hili, na mimi naogopa nikienda huko nikawaona wanawake wa Kirumu walivyokuwa wazuri, utanifitinisha bure ya Rasulullah, nitakuwa tena sina vita, mimi kazi yangu wanawake tu. Basi usije ukaniingiza kwenye mtihani, maana kikana kwamba namwambia Mtume utakuwa na makosa wewe ukinipeleka pahali ambapo wanawake wakanifitanisha, utakuwa sababu ni wewe ulionipeleka. Kwa hiyo idhalli wala taftini, nipe idhni usinifitinishe. Qurani ikashuka, wa minhum man yaqulu idhalli wala taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Wapo miongoni mwao wanasema nipe ruhusa usinifitinishe, watambue kwamba wameingia katika fitna. Hakika jahannama ni mahala watakapoishi, utawazunguka moto wa jahannam. Kwa hiyo fitna alikuwa anaiogopea eti ya wanawake, kaingia katika fitna kubwa ya moto wa jahannam. Wazungu wanasema from the frying pan to the fire, karuka kwenye kikaangio kadondokea kwenye mkaa wenyewe. Sasa hii kafanyaje? Kafuta zero kaandika O, ndo yale yale tu, lakini big O. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa taarifa kwamba kuna watu wengine ni waongo, wanakuja na sababu mbalimbali, lakini Ka'b ibn Malik ni kijana, alikuwa na uwezo, alikuwa na nguvu, hakuwa katika wanafiki, lakini hakwenda katika vita. Mtume ameenda kule, yeye ameuliza ma faala Ka'b ibn Malik, Ka'b ibn Malik mbona simuoni, yuko wapi? Sababu Ka'b ibn Malik alikuwa kijana na Mtume anawapenda vijana, na vijana ndio taifa lenye nguvu. Tena alikuwa mshairi, na washairi ilikuwa ni kama jarida au radio au television wakati wa Mtume, na wao wana maana, wana kazi kubwa walikuwa wanaifanya, mpaka watu walikuwa wanafundishwa na washairi wanafahamu zaidi. Yule aliyekaa akawa hajui namna ya kusali, akiambiwa sali ya dhuhuri raka 4, alasiri raka 4, magharibi raka 3, isha raka 4, alfajiri raka 2. Mmeniambiaje? Mmeniambia dhuhuri raka 2 vile, alasiri 3. Alikuwa hazifahamu, lakini mshairi akamwambia njoo nikufundishe.
Inna salata arba'un fa arba' thumma thalathu ba'dahunna arba' thumma salatu alfajri la tudayya. Umefahamu? Sema basi imekaa hiyo hiyo, imeshakaa. Wasanii hao ndio maana umma mkubwa leo unapotea ikiwa sanaa haikuwa katika ulezi, kwa sababu kisu kinapata kweli kweli katika nyanja hizo za sanaa za washairi walikuwepo wakati wa Mtume. Ndio Qur'ani imesema washu'arau yattabi'uhumul ghawun. Anauliza, yuko wapi huyu mshairi wetu, kijana wetu? Mahala shahid, Mtume aliporudi akauliza, ndo Kaabu ibn Malik hajaja katika vita. Ikawa watu wanakuja kila mmoja kumweleza Mtume swalla sallam matatizo yake na kuomba udhuru. Qur'an inasema jaa almu'adhdhirun, kila mmoja akaja kule, Rasulullah, usinichukulie mimi nilikuwa hivi, na Mtume anawakubalia. Wanasema uongo, Mtume anawakubalia. Kaabu ibn Malik akaja akamwambia Rasulullah, ma kana li min udhrin, mimi sikuja pamoja nawe, sikuwa na udhuru wowote. Mtume kasemaje? Amma hadha faqad sadaq, ama huyu amesema ukweli. Kuondoka tu kundi la watu likawa linamfuata, vipi wewe unajitia mkweli sana, wenzako wamesema uongo kwa Mtume, wametiwa ruhusa, wameambiwa nendeni zenu. Sasa wewe ukweli wako uliosema, unajua Mtume kasema nini? Qad sadaq, lakini Mungu ndo atakayetoa hukumu yake. Ha, yote uliyatakia nini hayo? Sasa unasubirishwa, msubiri Mungu. Na maskini kakaa siku 50 na wenzake akina Hilal ibn Umayya, kakaa siku 50 na shida zilizompata hasemeshwi mpaka Mungu atoe habari yake. Sasa ikawa watu wanamwandama, naomba, je, umeona sasa wale wenzako walisema uongo siku ile ile, mambo yao yalimalizika. Anasema watu ikawa wananiandama mpaka nafsi yangu ikawa inanitongoza, inaniambia rudi kwa Mtume kaseme uongo na wewe upate angalau uhuru. Maana anasema nilikuwa nikifika msikitini pia nikimpa Mtume salamu, naangalia hii Mtume kaitikia, lakini mpaka mke wangu nikaletewa habari, nikaambiwa bwana, unaambiwa umwache mkeo aondoke. Sasa nimpe talaka au uambie aondoke tu, sisi hatujui mambo ya talaka. Wewe bwana nenda kwenu. Hana mke nyumbani, hana kusema naye, hana kuzungumza naye. Akifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yatabassam tabassumul mughdib, hata tabasamu lake Mtume ni lile la hasira. Anasema hii ikawa kwangu ni dhiki mpaka nikaiona ardhi ni kama kisahani cha chai, dhiki. Lakini kumbe kuna faida kubwa ya ukweli nilousema. Qur'ani ikashuka, wa ala thalathati alladhina khulifu, wakatajwa hasa hawa watu watatu akiwemo Ka'b ibn Malik. Kisha Mwenyezi Mungu ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, hao wasamehewa, laqad taba Allah, Mwenyezi Mungu amewakubali toba yao, amewasamehe hawa. Kwa hiyo ukweli wao ukawapelekea kuupata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Uongo wa wanafiki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha maneno mazito sana mpaka mwisho kusema wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun, wala usiwasalie wakifa, wala usisimame katika kaburi zao, wala usiwatakie msamaha, wamekufa katika hali mbaya. Uongo ukawapeleka pahala pabaya sana. Ndugu zangu, katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ala unabbiukum bi akbaril kabair, je, sikupeni habari ya madhambi makubwa? Qalu bala ya Rasulullah, tuambie Rasulullah. Qala al-ishraku billah, shirku billah, dhambi la kwanza nambari moja kubwa, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Wa uququl walidain, na kuishi vibaya na kuwatesa na kuwapiga vita wazazi wawili. Kama kuna mtoto hapa katika vijana haelewani na mzazi wake, afahamu kwamba tendo hilo limemuingiza katika madhambi makubwa. Anapaswa arudi leo akaombe radhi kwa baba yake na aombe radhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, arudi katika hali nzuri na wazee wake. La tatu, Mtume akasema wa shahadatu zur, Na ushahidi wa uongo. Ni mara ngapi umechukuliwa na watu kwamba wewe ndio utakuwa shahidi yangu, lakini nakupanga, sema 1 2 3, sababu ile nyumba nikiikosa ile mimi nimeharibikiwa, lakini ukinisaidia ukatoa ushahidi huu 10% ya kwako. Wewe ukasema bwana, nimeahidiwa pale 10%, ukawa tayari hata kusingizia uongo wa hali ya juu ili huyu mtu kiwanja au nyumba au kazi au chochote akipata. Umeshaingizwa katika mtihani huo. Shahidi yangu fulani, shahidi yangu fulani, na ukatoa ushahidi wa uongo kwamba huyu bwana ndo mmiliki halali kutokea babu yake na babu wa babu yake. Ukatoa maneno ya uongo kusaidia watu au kufanya haki ya mtu ipotee iende kwa mtu ambaye si mwenyewe. Shahadatu zur. Na hii shahadatu zur katika hii hadithi Bwana Mtume SAW salam alikuwa ameegemea, alipotaka kuisema akasema waqala wa kana jalisan wa kana muttaqian fajalas. Kana muttakian, alikuwa ameegemea, fajalas, akajiweka sawa. Ukijiweka sawa kwamba kuna kitu kikubwa muhimu unataka kukisema, ndo akasema wa shahadatu zur. Jamani, ushahidi wa uongo, ushahidi wa uongo, ushahidi wa uongo. Rawi alhadith anasema falam yazal yukarriruha hatta qulna ya laitahu sakat, akawa analirudia rudia hilo mpaka tukasema si anyamaze, atanyamaza saa ngapi? Analikariri tu jambo, ushahidi wa uongo, ushahidi wa uongo, ushahidi wa uongo, ili umma usikie uovu wa mtu kusema uongo na kushuhudia uongo. Ajabu leo mtu kuonekana huyu wa wapi huyu? Kwa sababu gani? Amejilazimisha kuwa tabia ya ukweli ni tabia yake. Leo hushangai kumwona mtu ni muongo, ni kitu cha kawaida, bali watu wanashangaa, ndio mkweli tu huyu. Maana hata ukiwa mkweli watu watakutafutia njia angalau uwe kama wao katika uongo, wakupeleke katika mitihani, wakuingize tu katika uongo ili upate kufanana na wao katika maisha. Shahadatu zur. Sahaba Abdullah ibn Amir anasema siku moja Bwana Mtume alikuja nyumbani kwetu, fadaatni ummi, mama yangu akaniita, faqala ta'ala utik, akanambia njoo nikupe, kuna kitu nataka kukupa mwanangu. Abdullah ibn Amr anasema, Abdullah ibn Amir anasema kana Rasulullah jalisan indana, alikuwa hapo nyumbani Mtume alipomwona mama ananiita, anambia njoo nikupe, akamuuliza madha aradti an tu'ti, umetaka kumpe nini? Akasema tamra, na tende nataka nimpe. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ama annaki law lam tu'ti shay'an kutibat alayki kidhba, wallahi kama ingelikuwa unamgeresha tu hutaki kumpa kitu, utaandikiwa umetenda dhambi la uongo. Mtoto, nyumba zetu za Kiswahili haya yamo sana. Njoo baba, njoo nimekuwekea halua. Mtoto anakwenda mbio, anakwenda mbio, anakwenda mbio, ukifika hakuna halua, njoo twende zetu. Mtume anasema kutibat alaiki kidhba, we mama umeandikiwa uongo. Sasa ni uongo mara ngapi mama zetu wanadanganya? Wakitaka kuwabembeleza watoto wao walale, uongo. Baba atakuletea pipi, baba akija mikono mitupu. Sasa ni mtoto gani huyo atalelewa katika ukweli eti awe mkweli akiwa mkweli katika siku zake za usoni? Ndio maana uongo umeshamiri, kwa sababu mtu unakulia uongo, baba anakudanganya, mama anakudanganya, babu naye ana wake uongo anakudanganya, bibi anakusubiri na wakwake, kila kona nyumbani kuna uongo. Ukimwona mtoto anasema maneno, ana tabia anazifuata, fahamu kwamba kuna mashrab na mambaa katika nyumbani kwao. Mimi nyumbani kwangu yuko mtoto mdogo wa miaka 2 anaanza kusema. Mimi nikiingia ananiita bako, bako, yani babako, kwa sababu watu wakiniona na babako huyo. Sasa na yeye bako ananiita babako, kama vile watu ambavyo yeye anaosikia watu. Ukiulizwa huyu ni nani, sema bako.
Sasa ni babangu, sema bako, kwa sababu ndilo neno analolisikia kwa watu wote wa nyumbani, wajomba zake, wa mamake, wote babako. Kwa hiyo mimi kwake yeye naitwa bako. Sasa unapomsikia mtoto anatukana sana, yale matusi mafunzo yake ni pale pale nyumbani. Ukimwona mtoto ni muongo, mwalimu wake ni mama au baba. Ukimwona mtoto ni mkweli, mwalimu wake ni baba au mama. Ukimwona anasoma soma Qur'ani, anaswali swali, anafunga vizuri, yote anayoyafanya ujue tarbiyatul haqiqiyyah min albayt alladhi yatarabba fi, pale pale nyumbani ndio kila kitu. Sasa niambie vijana wetu namna walivyo mitaani, hali yao inaakisi hali ya wazazi nyumbani. Bwana mmoja ananihadithia, anasema yeye alikuwa mwalimu madrasa. Sasa alikuwa ana mwanafunzi wake mmoja amenyoa kiduku au box, inaitwaje ile, kibaloteli. Akamwambia muite babako, maanake kila siku anakuja vile, je amshtakie. Baba akawa haji, hata akiitwa haendi. Siku moja akafanya ziara mwenyewe kumtafuta babake ili akamshtakie. Anasema alipofika kwa babake akamkuta ile ya kwake ni kubwa kuliko ya yule mtoto. Unasema mwalimu, ustadhi, nasikia unanitafuta, karibu, unasemaje? Nilikuja tu kidogo kuwasalimia. Maana hakuuliza tena, hakutaka tena mbona mwanao anakuja vile na nini. Sasa baba mwenyewe hali hiyo, nasema idha kana rabbul baiti bitabli dariban fala talum as-sibyana ala raqs. Ukimwona baba anapiga ngoma, ukiwaona watoto wanacheza usiwalaumu. Sasa wewe kama baba mzuri unatakiwa ile from the grass uanze kumteach, sio kumcheat, kumtreat mtoto wako namna ya ulimi wake unyooke katika kusema ukweli, na umchape, umtishe, umfundishe kwamba aliposema uongo alikuwa amekosea sana, mpaka adiriki kwamba aone nyumbani kwetu kumbe kusema uongo ni jambo kubwa sana. Sisi wazee waleaji tunalea, tumewafundisha watoto wetu kwamba kusema uongo ni kawaida, ndio maana wanatudanganya mpaka sisi, ndio maana wanaleleka hivyo. Mwisho wake watoto hawatufai sisi tu, watoto ni wa jamii, wanaidanganya mpaka jamii, na kwa kila pahali sasa ni uongo kwenda mbele. Unafikiri mtoto ni wako tu? Mtoto anawafaa watu wote. Akikudanganya wewe atawadanganya watu wote, atakwenda mpaka ikawa kila kitu sasa cha uongo uongo, athari yake itarudi kwako. Basi tunatakiwa kama Waislamu maradhi haya tuyatafutie tiba, tuwe wa kweli sisi wenyewe kwanza, tuanze kubadilika ile tabia ya kudanganya danganya, kuwadanganya watu na kuwafitinisha watu na kuwafisadisha watu kwa kutumia uongo, na kufanya biashara kwa kutumia uongo, na kununua na kuuza kwa kutumia uongo, kuozeshana, kuoana, mpaka ukitaka kumuoa mke wako unamdanganya, mimi nina nyumba bwana Kariakoo, unaenda unaonyesha nyumba ya jirani. Siku ya harusi watu wanataka kwenda kutandika na kufunga pazia, naambia nyumba iko kwenye marekebisho na nyumba kule Buguruni. Wewe umeanza kuingia katika ashrafu shay'in fi haya kama ndoa kwa uongo, utaendelea kudanganya hivyo hivyo mpaka lini? Ndio maana uongo wanafunzi, uongo walimu, uongo wazee, uongo wanawake, uongo kila mmoja imekuwa uniform sasa. Lakini wallahi tukibadilika, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atatubadilisha, kwa sababu mwenyewe anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawabadilishi watu. Maadamu nyinyi mmeamua kuwa waongo, mnakwenda nuwalli matawalla, nendeni huko huko amuone sasa mwisho wake itakuwaje. Fitna kubwa itatokea, lakini mkiamua kubadilika Allah atawabadilisha.
Anzeni kubadilika na mubadilike nyumbani kwenu. Anza na watoto wako, anza wewe na mke wako, anza wewe na ndugu zako, anza wewe na wazazi wako. Wajirani nao watadiriki kuona kwamba kumbe jirani zetu hawapendi kudanganywa, wanaishi katika ukweli, nao watabadilika. Utatamaki ulimwengu unabadilika kupitia mafunzo maalum ya watu kubadilika. Huwezi tu ukafanya kitu hivi hivi tu sutfa, lazima udhamirie. Kama unataka kuruka lazima ujiandae, uonyeshe kama unataka kuruka. Unataka kwenda uanze kwa hatua moja. Mabadiliko ni lazima yaanze. Kwa hiyo suala la maradhi ambayo tunaumwa na kuugua ya uongo, leo tulitafutie tiba. Anza leo kwamba mimi kutoka leo namuahidi Mwenyezi Mungu kubadilika katika maisha yangu, kuwa mkweli katika maisha yangu, niseme ukweli. Tumalizie katika hadithi moja inatisha, chungu, inasikitisha, kali. Abu Huraira anapokea hadithi kwa Mtume, anasema thalathatun la yanzuru Allahu ilayhim yawma alqiyama, kuna watu watatu Mwenyezi Mungu hatowatizama, hatowahurumia. La yanzuru ilayhim, hatowatizama kwa jicho la huruma. Wala yukallimuhum, wala hatosema nao, na ugomvi nao. Wala yuzakihim, wala hatuwatakasa, hatuwaondosha katika uchafu waliokuwa nao, tuwabaki na uchafu wao tu. La ilaha illa Allah. Kamata moyo wako usije ukatoka kwa hofu. Maneno mazito Mtume anasema, ikiwa Allah hasemi na wewe leo, baba tu aamue kukufungia mdomo. Ka'b ibn Malik alifungiwa mdomo kwa siku 50, watu hawasemi naye, Mtume hasemi naye. Sema dhaqat alayya al-ardu bima rahubat, natafuta pala pa kutia pua sipati, ardhi imenibana hii, maana kukitokea mambo ya ardhi iona. Na Imam Shafi anasema wa ardullahi wasi'atun walakin idha nazala al-qada dhaqa al-fada, ardhi ni pana hii, lakini likitokea la kutokea utatafuta pahala pa kukimbilia pia hakuna, ardhi itakuwa ndogo. Sasa uende nyumbani, baba unamwamkia, baba hataki kusikia, hataki mkono wako, hataki maneno yako. Kama we ni mtoto kweli wa Kiislamu, hebu niambie hali itakuwaje? Mama hivyo hivyo, hali itakuwaje? Ngumu. Sasa huyo sio baba wala mama, huyo Mola wako anakuambia sisemi nawe, wala sitokutakasa, wala sitokutizama. Thalathatun, hao watu watatu, la yanzuru Allahu ilaihim, la yukallimuhum, la yuzakihim, hata watakasa. Bila shaka lahum adhabun alim, adhabu kali inawasubiri. Nani na nani? Sheikhun zanin, mtu mzima, mzee, mzinifu. Sheikhun zani, mtu mzima mzinifu. Naona kijana umefurahi, sema sikutajwa hapo, kumbe mzee. Yaani hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kusema kwamba hii zina ni haramu kwa wote. Zina ni haramu kwa vijana, zina ni haramu kwa wazee. Lakini huyu kijana kwa fitna ambazo ghariza inafanya katika mwili wake, huyu yuko karibu zaidi na fitna hii. Na damu ikianza kuchemka pale, anatoka katika ubinadamu, mara nyingine anakwenda katika uhayawani. Mwangalie yule kijana alikwenda kwa Mtume akamwambia Rasulullah, idhalli bizina, nipe kibali ni kazini, damu imechemka, mambo yamekuwa rasan ala aqib. Anasema zina ni haramu, Mungu kakataza, Mtume kakataza, lakini pengine nikichukua kibali kutoka kwa Mtume nitaruhusiwa. Sasa Rasulullah, nimekuja, idhalli bizina, nipe idhini hiyo, mambo yameharibika. Huu hujasikia kijana amebaka mbuzi, amemchukua kuku, amemfanyia vitisho kama hivyo? Basi Mtume sala salam akampa dawa nzuri, akamwambia, je, unaridhika kwa mama yako, dada yako, ukhti yako, shangazi yako, amati yako, unaridhika kufanyiwa hayo? Sasa la sana, watu hawatoridhika kwa dada zao na mama zao na ukhti zao.
Pata dawa. Lakini kukuonyesha kwamba hii fitna ya uzinifu na nini kwa vijana inakuwa kubwa kuliko wazee. Maana kuna wazee wengine hata nyumbani yale mambo mengine inapita miezi 4, 5, 6, wengine mwaka. Sasa siku nyingine sisi tunakuja kushtakiwa masala hayo yanakuja, mie mume wangu mwaka mzima sasa hivi hajanipa unyumba. Sasa vijana hawaamini wakisikia hii mwaka mzima. Ni kweli? Ni kweli. Wanalala kama dada na kaka. Kila mmoja anaelekea upande wake. Vijana wengine wanasema sasa mi nikioa sijui itakuwaje. Sasa sitaki kukuambia namna mambo yatakavyokuwa, kwa sababu ni haki yako, una nguvu na nini. Sasa na zinaa iko karibu sana na wewe kuliko mtu mzima. Sasa hata ukimwona mtu mzima bado umri wa miaka 60 na 70 anazini, anakwenda anatafuta wanawake na nini, sasa ujue hapo anatafuta laana za bure kabisa. Kila mtu anaasi, lakini wewe sasa unaasi plus. Ni vitu ambavyo kwako wewe ulitakiwa utulie. Ayuha sheikhu, wewe mtu mzima, istahi minni, nionee haya mimi Mola wako. Fa inni astahi minka, mimi sasa hivi naona haya hata kukuandikia dhambi. Sasa mzee wa miaka 70 tulimuona disco na yeye ananengua. Sasa mambo haya ni vipi? Hivi vitu labda shetani anamshawishi kijana, na kijana naye anatakiwa awe na resistance, mukawama katika haya. Basi Mtume anasema shaykhun zani, mtu mzima mzinifu, mtu wa kwanza huyo Mungu hatusema naye siku ya Kiyama, kwamba wewe hata zile sababu za kukupelekea katika zina hazipo tena, lakini unazitafuta kwa maksudi. Malikun kadhab, na kiongozi muongo. Imetajwa mfalme, lakini mfalme ndio kiongozi. Mtu yoyote anayewamiliki watu muongo naye ameingia hapo, kwa sababu ukiwamiliki watu hawa ni raia wako, umewamiliki wewe, huna sababu ya kuwadanganya. Sababu pengine hukuwamiliki, usema bwana yeye ingekuwa nisingemdanganya nisingelipata lile, labda ukatoa udhuru aina hiyo, bado nilikuwa lazima nimdanganye ndio nipate. Lakini yeye kiongozi anakumiliki wewe, uko chini yake. Kuna sababu gani ya kutafuta uongo ukawadanganya watu wako? Una sababu gani za kufanya uongo katika kuendesha kwako mazingira ya kuwaendesha watu wako? Sasa Mwenyezi Mungu anagombana na mtu kiongozi lakini muongo, malikun kadhab, muongo katika wafalme au masultani au maraisi au viongozi ambao wanawamiliki watu wao. Mwisho sio wa faqirun mustakbir, na maskini jeuri pia hatosemezwa na Mwenyezi Mungu. Mtu mmoja aliniuliza, huyu maskini jeuri naye anakosa gani? Mbona hapa naona kama ameonewa? Kwanza ni maskini, alafu anaambiwa hasemi na Mungu, hatorehemewa, hatotukuzwa, hatotakaswa. Sasa anakosa gani? Haikutosha ule umaskini? Ni kama yule mzee zao, kuna vitu huwa vinampelekea mtu anakuwa na kibri, anajiona hata kila vitu vile ambavyo wengi hawana yeye kapata, basi anajiona ona hivi anapata hela. La, inna ad-darahima fil mawatini kulliha taksu ar-rijala mahabatan wa jamala, hiya lisanu liman arada fasahatan wasilahu liman arada qitala. Unazo silaha hizo sasa, unajiona unasema tu wewe achana nao tu, palipo naudhia penyeza rupia tu, watalainika tu hao, pesa ipo hapa. Wewe unasema sasa, unawaambia watu sababu wewe unacho kitu ambacho watu wanakimbilia 24/7 hawanacho. Wewe unasema utawalainisha tu, utaweka sawa. Kwa hiyo wewe unapokuwa na kile kitu ambacho wengi hawana, tasarraba alghururu ila qalbik, hapo ndio ghururi inaanza kuingia katika moyo wako, kujiona ona na vitu kama hivyo. Sasa maskini wewe una kitu gani cha kujifanya wewe ujione mpaka uwe na kibri? Na wengine husema sasa, ukatangaza bwana, mimi maskini kweli, lakini mimi maskini jeuri bwana. Sio sifa hiyo ndugu yangu. Akuone mtu hali yako, bwana msaidieni mtu fulani ni maskini. Bwana usinione hivi mimi. Mimi ni maskini lakini jeuri. Ondosha hapa zaka zako. Hapana bwana. Wewe chukua sehemu yako. Usifanye kibri.
Maskini jeuri hatuonana na Allah, maskini jeuri sio mtu mzuri. Ailul mustakbir, hawataonana hawa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Kwa hiyo hizi tabia za kusema uongo, tabia za mtu kutokuwa mkweli ni tabia chafu sana katika ulimwengu wa Kiislamu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atufungulie milango yake ya kheri.
Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba. Natawajjahu ilayka fi hadhihi al-layla wa fi hadha ash-shahr al-mubarak an tuyassira alayna umurana, umura ad-dunya wal-akhirah, wa jami'a hajatina. Allahumma yassir alayna kulla asir, fataysiru al-asir alayka yasir, wa innaka ala ma tasha'u qadir. Ya man la yahtaju ila al-bayan wat-tafsir, hajatuna ilayka shay'un kathir, anta alimun biha wa khabir, faqdiha lana ya arhamar rahimin. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram ya badi'a as-samawati wal ard, ya mughithu aghithna ya mughithu aghithna ya mughithu aghithna wa la taj'alna min al-qanitin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.